Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu mnono, ushindi mkubwa, ushindi wenye hadhi ya Simba, ushindi wa maana kweli kweli, ushindi wa kihistoria, ushindi ambao ni zawadi kubwa kwa mashabiki wetu popote walipo dunia hii. Lakini tunawapongeza kwa dhati kabisa wachezaji wetu. Leo wamecheza kisimba halisi. Leo wamecheza madhari ya Simba mwenye kiu, mwenye njaa na mwenye shida kweli kweli ya mafanikio. Leo wamecheza kisimba haswa haswa. Na tunawapongeza vile vile benchi letu la ufundi, wamekuja na mbinu sahihi kulingana na mpinzani halisi, kulingana na mazingira halisi, na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli 4-0. Ni ushindi mkubwa ambao unamuacha kila mwana Simba kwenye lindi kubwa la furaha. Ni ushindi ambao kwanza hatukutegemea kutokana na pressure ya mchezo ulivyokuwa, lakini na aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunakwenda kucheza naye, na tulifahamu ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini ubora wetu umekwenda kuamua matokeo hii leo na tumepata ushindi. Kusema kweli, Simba hii leo tuna furaha kweli kweli. Pengine tangu mwaka huu 2024 uanze, hii leo ndio tuna furaha kubwa kweli kweli. Kupata magoli 4 katika uwanja wa Mikoani si jambo jepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wa Simba Sports Club. Na tumecheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na ushindi huu tunaotoa zawadi kwa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Mabao yote 4 yaende yakampe nguvu na faraja. Mabao yote 4 na ushindi huu yamwendee yeye rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Tumewafanya vibaya sana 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 Tabora United. Na mimi niliwaambia jogoo hafi kwa utitiri, na tukawaambia wazi kwamba sikio halizidi kichwa. Walijitamba sana wakazungumza sana, lakini tulifahamu hatuwezi Simba Sports Club kufungwa ama kupata sare na timu ambayo eti imepanda daraja msimu uliopita tu. Matokeo yake tumewafanya vibaya, na mama anasema hapa ngoma ya mtoto haikeshi, na mtoto wa nyoka anapigwa sawa na mama yake, na ukisikia matikiti kudondoka ndio hii. Tumewafanya vibaya, tumewapiga goli 4, yani tuna raha vibaya mno. TUMEKULA asali na nyuki wake.
Semaji, umesema ni matokeo ambayo hamkuyategemea. Ni hamkutegemea kama mtashinda au hamkutegemea kama mngepata idadi hii ya magoli?
Tulitegemea tutashinda. Yani Simba Sports Club anakwenda kucheza na Kitayose, alafu asiwe na mashaka, eti awe na mashaka ya kufungwa na Kitayose. Of course tunakubali ya kwamba mpira na maajabu yake na matokeo ni riski, kwa hiyo Mungu anampa mtakaye, lakini kwa ubora wetu tulikuwa na 99% ya kupata ushindi. Lakini ushindi wa goli 4 ndio surprise, si ndio bibi? Ushindi wa goli 4 ndio umetushangaza, na sio tu ushindi wa goli 4, magoli makali makali, magoli mazuri, na bahati nzuri zaidi nyota wetu wote wapya wamefunga hii leo. Pa Omar magoli mengi, Jobe amefunga hii leo bonge moja la goli, ameruka hida kawacha watu wote wanaduaka, kanyamisha kazamisha nyavuni. Akaja Fred Michael funga funga, amewakokota kawachukua Kitayose wote, kaenda kawapigia msumari wa moto. Washambuliaji wetu wote wapya tayari wameshafunga. Pa Omar Jobe ana goli 2, hatumdai chochote. Fred Michael funga funga ana goli 1, ana assist 1, hatumdai chochote. Sasa tuwaulize wenzetu waliyetambulisha mchezaji kwenye giza kama wanaiba sukari ya magendo, mpaka sasa mshambuliaji wao anaendeleaje? Sisi washambuliaji wetu, au bado mshambuliaji wao anatafuta attachment na mashabiki?
Ana mikimbio.
Amekuwa Felix Simbu anakimbia riadha. Mshambuliaji kazi yake ni kufunga, na mmeona hii leo dakika chache ambazo amepewa Fred Michael funga funga, amewafanya vibaya Tabora. Ameanza Pa Omar Jobe naye kawafanya vibaya. Kwa hiyo yote kwa yote, kusema kweli hatukutegemea ushindi wa aina hii. Tulitegemea kushinda, lakini kumkaanga Tabora.
Bao 4-0 sio jambo dogo. Tumeshangazwa na tumefurahi vibaya vibaya.
Hapana shaka ile kauli uliokuwa unawatuliza wana Simba kwamba kuondoka kwa General Moses Phiri, kuondoka kwa Jean Baleke, sasa inakuondoa kwenye maneno, inakuja kwenye vitendo.
Niliwaambia ukimwona mtu anatupa shilingi 5,000 jua mfukoni ana shilingi 10,000. Ukiona Simba tunapata uthubutu ya kuachana na aina ya wachezaji ambao tumeachana nao kwenye dirisha dogo la usajili, basi manake ni kwamba mashine zinazokuja ni mashine za kusaga nyuki na asali yake. Na leo hii watu wameona. Na hapa ni bado sana. Fredi Michael Funga Funga na leo amefunga, manake tayari sasa confidence yake inarejea, ubora wake unarejea, atakuja kufanya balaa kubwa sana. Achana na huyo, njoo umwangalie Pa Omar Jobe, amefanya kazi kubwa hii leo. Manake ni kwamba confidence yake sasa inaongezeka. Huko mbeleni kuna balaa kubwa kweli kweli.
Leo tumeona pia namna ambavyo mwalimu amemtumia Kennedy Juma Wilson pacha yake pamoja na Chefon Malone, akaamua kumweka kidogo nje Hussein Kazi ambaye ametumika kwenye michezo iliyopita. Umeonaje mambo ya Kennedy Juma?
Benchika kwanza hatabiriki. Yaani wewe ukija na kikosi chako cha kutabiri tabiri lazima utaondoka kapa tu. Kila mmoja alitegemea leo pengine Hussein Kazi angecheza kwa sababu mchezo uliopita alicheza vizuri kweli kweli. Lakini mwalimu akawa study Tabora United, akaona nahitaji kubadilisha mtu hapo kwa ajili ya udhibiti zaidi. Akatia Ngome Kongwe, Jitu la Mtumba, Kennedy Wilson Juma amefanya kazi yake vizuri, tunaondoka na clean sheet. Lakini njoo huku pembeni, kwa namna amefanya kazi nzuri kwenye mechi zilizopita bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, kila mmoja alidhani ya kwamba Mwenda angeendelea na utawala wake wa upande wa kulia. Mwalimu katua Shomari Kapombe kwenye bench, amempa nafasi. Nini maana yake? Mwalimu anajaribu kumtumia kila mtu, kila mmoja apate utilization of time, yani apate matumizi. Usituke mzee, vitu vimo. Kila mtu apate muda wa kucheza. Sio hayo tu, namna ambavyo amefanya kazi nzuri Aishi Manula kwenye mechi iliyopita pale Kigoma, leo anakuja Ayubu Lakri anakuja kufanya kazi. Sasa huyo ndio mwalimu wa mpira, anafanya switch, anafanya mabadiliko, na kuna muda akaja akamuingiza Duchu. Wewe ungetegemea pengine angeingia Mwenda, akaingia Duchu, Shomari Kapombe akavunjikia katikati, tukawafanya bila. Lakini kuna watu hawamuoni sana, anaitwa Babakar Sarr. Leo amefanya balaa kubwa sana hapo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mpaka nyasi zikawa zinafurahia. Anachukua, anapokonya, anaondoka na mali. Amefanya kazi ya kufuru vibaya mno. Kimsingi ni kwamba dirisha dogo la Simba Sports Club, usajili wetu wote umelipa. Umelipa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wote ambao wamekuja na kuanza kufanya kazi moja kwa moja. Na mimi niwaambie wana Simba, Simba yetu imerejea kwenye ubora wake, imerejea kwenye ufalme wake. Tunakoelekea huko Mungu atasema.